Top 10 kwanza ni Harmonize, pili Alikiba, tatu Marioo, nne Diamond, tano naipeleka kwa nani? Zuchu. Sita naipeleka kwa Lavalava. Saba kwa Rayvanny. Nane kwa Kayumba. Tisa nampa Dogo Aslay. 10 Mbosso. Yeah.
Namba 4 umeniambia Diamond. Kwa nini Diamond namba 4?
Yani ndo nafasi yake anayopaswa kukaa. Yeah. Au unasemaje mzee?
Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja
Nani? Yes, bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Davido kutoka pande za Nigeria ameweka wazi kwamba yuko tayari kabisa kufanya kolabo na mwanamuziki Harmonize na wala sio Diamond Platnumz. Sasa ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi kweli kweli na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba imekuwaje Davido anasema kwamba yuko tayari kufanya kolabo na Harmonize na wala sio Diamond Platnumz, mzee wa Wezombi. Sasa nikaona nipite mtaani nipate maoni kidogo kwa mashabiki, wanasemaje hiyo kauli ya Davido kwamba yuko tayari kufanya kolabo na Harmonize na wala sio mwanamuziki mwingine kutoka Tanzania, au sio? Kwa hiyo twende moja kwa moja tupate maoni kwa shabiki huyo, tukiwa kitaa kidogo tupate maoni, au sio?
Yeah.
Kwanza Mwafrika ni aje?
Wala poa, vipi mambo?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Zamu yako.
Nashukuru Mungu.
Naona kama kawaida.
Wala kama kawaida tunapambana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumekutana.
Ya sana kwa mara nyingi tena.
Mambo ni mazuri.
Mambo mazuri mzee.
Hatuoni magoma, imekuwaje hii?
Wala magoma yapo isipokuwa bado sijafanya video.
Unadhani kwa nini Davido anasema kwamba ni vyema afanye collab na Harmonize? Ameona nini kwa Harmonize?
Naona kamkubali kama nilivyomkubali mimi na amevutiwa na jambo fulani kwa kazi zake Harmonize, na ndio maana Davido kakubali kana akapendekeza afanye kazi na Harmonize kuliko Mondia. Yeah.
Hii ni hatua inaleta picha gani hii?
Mimi naona kwa Harmonize ni picha mzuri tu. Kwa sababu kama wasanii Tanzania wako wengi sana. Yeah, lakini yeye kamchagua Harmonize. Kama mimi nilivyompendekeza Harmonize na mkubali, basi na yeye pia kamkubali. Yeah.
Ulitegemea kwamba Harmonize atakuja kufika level hizi?
Nilimtegemea kwa sababu toka mwanzo kabisa yuko Wasafi, nilikuwa namfuatilia mpaka alipokuja kutoka Wasafi mwenyewe anafanya kazi mwenyewe, pia namfuatilia mpaka leo namkubali sana, anasonga. Anapiga hatua kila siku yani. Yeah.
Mwamba hashuki kwenye game. Nadhani ana kitu gani cha ziada?
Kwa kipaji kweli ana kipaji kweli, yani sio masiala. Kwa sababu ukiangalia uandishi wake wa mistari na kazi zake yani zimekuwa mzuri sana.
Mambo ya uandishi.
Yeah, uandishi yani wa mistari ndo namkubali sana yani. Ni mbu, yani ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo. Yeah.
Wasanii wengi wanafeli kwenye uandishi wa nyimbo. Labda shida iko wapi? Wengi wananunua nyimbo hawaandiki.
Yeah. Ni kweli kabisa baadhi ya wasanii wanaandikiwa nyimbo wananunua na wengine wanapewa bure. Yeah. Ila kwa mtu mwenye kipaji lazima ajue kuchora mistari. Huwezi ukaandikiwa nyimbo afu kajisifu wewe ni msanii mzuri.
Mimi mkali mimi.
Yaani unapoandika nyimbo wewe ndio unakuwa babu kubwa, kwa sababu ina maana kichwa chako kinafanya kazi kwa utunzi mzuri wa nyimbo. Ya, na uandishi mzuri. Ya, unapotoa kazi watu wanakuelewa vizuri yani. Ya.
Unadhani Davido akifanya kazi na Harmonize mapokeo yanaweza yakawa ni ya hali gani?
Naona watu wataipokea vizuri. Kwa sababu Davido ni msanii mkubwa Afrika, duniani anajulikana, na Harmonize ni msanii mkubwa Tanzania na Afrika pia anajulikana. Yeah.
Harmonize ni msanii mkubwa Tanzania na Afrika.
Afrika anajulikana sana, hakuna nchi ambayo hamtambui Harmonize. Yeah.
Hakuna nchi ambayo
hawamtambui Harmonize katika hii Afrika. Yeah.
Mwamba kila kona anajulikana.
Toboa, kashatoboa yani.
Okay.
Yeah.
Hivi hivi tu mwamba kaenda hivi.
Toboa yani, bila wasiwasi.
Wengi walizungumza kwamba Harmonize hawezi kufika popote kulingana na yale mambo yaliyoendelea kipindi kile, alitoka kule kwa Bigi nini, malumbano yakawa hivi na hivi.
Mimi nampongeza sana kwa sababu alitoka pale na kulikuwa na baadhi ya malumbano, lakini amepambana mpaka leo ameweza kusimama mwenyewe kama Harmonize. Yeah, na anasongesha muziki kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Wengi wakitoka sehemu huwa wanakwama, lakini Harmonize hajakwama kabisa. Unadhani ana kitu gani ambacho kinasababisha mwamba hajakwama tangu atoke mikononi mwa Diamond Platnumz?
Yani Harmonize ni msanii mzuri na watu walimkubali na walimpokea vizuri. Kwa hiyo kazi zake ndo zinafanya apate kusonga mbele pasipokuwa na mtetereko wa aina yoyote. Yeah.
Ni kazi zake.
Kazi zake mzuri na yeye mwenyewe pia ni mtu wa watu pia. Yeah.
Inasemekana kwamba baada ya Harmonize kuondoka upande wa pili, kuliyumba kule upande wa pili. Hii imekaaje kwako na ina ukweli kiasi gani?
Mimi naamini hilo. Kwa sababu wewe mwenyewe unaona Harmonize alipokuwa yupo pale Wasafi, Wasafi ilikuwa iko juu sana. Na kama angeendelea kuwa Wasafi na maana Wasafi ingekuwa iko juu zaidi. Lakini baada ya kuondoka yeye kuna pengo linaonekana.
We, kuna pengo liko pale.
Yeah. Kuna pengo lipo pale. Kama angekuwa Wasafi na wala Wasafi wangekuwa juu zaidi. Yeah.
Sasa hivi Diamond amezidiwa na Harmonize.
Mimi naamini kitu kama hicho kipo.
Eh?
Yeah, amezidiwa. Yeah.
Ah bwana.
Nakubali yani amezidiwa kiuwezo.
Diamond kazidiwa kabisa.
Diamond nyimbo zake nyingi ananunua, zingine anaiba kwa watu, anakopi. Au sio bwana?
Ya kusample.
Tofauti na Harmonize, Harmonize yeye kichwa. Anaumiza kichwa, anafanya kazi mzee. Yeah.
Nadhani kwa nini wasanii kama wasanii wamefika hatua ya kukopi, kusample? Kwa nini mwanamuziki anaamua kusample nyimbo ya mtu na malalamiko anakuwa hivi na hivi, mama ameiga Nigeria wapi?
Ni ukosefu tu wa ubunifu. Yeah. Kwa sababu ubunifu ndio unatakiwa siku zote katika kuendeleza kipaji chako. Kama huna ubunifu huwezi kuendeleza kipaji cha aina yoyote. Yeah.
Ulishawahi kusikia Harmonize ame sample nyimbo ya watu na malalamiko akawa mengi?
Hicho kitu sijawahi kusikia kabisa. Na sijawahi kusikia hata mara moja. Harmonize anafanya kazi zake mwenyewe na sijawahi kusikia mtu yoyote labda analialia kwamba Harmonize kaniibia nyimbo kama wasanii wengine tunavyosikia. Hiyo sijawahi kusikia hiyo kitu. Yeah.
Harmonize hayo mambo hana kabisa.
Hana kabisa hayo mambo, anajituma na kichwa anacho.
Mzee wa Single Again.
Yeah man.
Uliona ile ngoma ya Single Again ilivyoenda viral?
Ile bwana ilitamba na imebamba mpaka leo bado watu wanaipenda. Yeah, ile haipitwi na wakati.
Single.
Kwa sababu single watu kila siku wanaishi single. Na kama wewe kwani ushaoa ndugu Malishabali?
Mimi nishaoa.
Ushaoa? Basi kabla ya kuoa ulianza kuwa single. Lakini bado hata kama umeoa unakuja kuwa single baadaye. Yeah.
Wengi wanasema kwamba hii kolabo ya Davido na Harmonize, huenda Harmonize akaja kufunikwa na Davido. Hii imekaaje?
Mimi sitegemei kitu kama hicho. Kila mtu ataonyesha uwezo wake na atafanya kazi kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo tutaangalia baada ya kazi kutoka, tutaona nani kafanya vizuri zaidi.
Lakini unyama wa Harmonize na Davido wewe unauonaje kama ngoma ikitoka pap?
Itakuwa babu kubwa sana mzee. Hiyo itakuwa sio poa.
Inaweza kuwa ni ngoma ya dunia hii.
Ngoma ya dunia itatamba sana. Hatujui ngoma gani, ila naamini wakitulia watu wawili Diamond pamoja na au Harmonize pamoja na Davido, ngoma itakuwa sio poa mzee. Ngoma itakuwa kali.
Diamond anaweza kawa yuko kwenye hali gani baada ya kuona kama amezidiwa hivi na Harmonize?
Wewe si unamuona mzee? Yaani ile kwa sababu Diamond mtu wa sifa sana. Unaona Harmonize yeye sio mtu wa sifa. Yeye anafanya kazi zake na anazingatia maadili. Unaelewa bwana? Yeah, tofauti na Mondi. Mondi anapenda sifa muda wote.
We
Anapenda sana kiki, yani trendi. Au sio bwana? Yeah.
Mondi.
Yeah.
We Mondi kiki nyingi.
Kiki nyingi sana. Harmonize ni gangster. Yeah, anaga mambo yale ya sifa sifa. Yeye anaishi kigangster mzee. Yeah.
Ya mwezi nini?
Si unajua tena magangster maisha yao. Apende kujitangaza kwa watu. Yaani wewe mwenyewe utaona. Yeah, anafanya kitu mwenyewe unashuhudia. Yeah.
Mziki kama ulivyosema kwamba sasa hivi uko mikononi mwa Harmonize. Nadhani wengi watashangaa imekuwaje leo umesema Harmonize ndio kashika game.
Harmonize kashika game kwa sababu watu wanamkubali sana na kazi zake ni mzuri sana. Yeah. Yeah.
Mwaka umeanza, unadhani Harmonize afanye jambo gani mwaka huu?
Kwa sasa hivi aendelee tu kutoa ngoma kali ili aweze kuiteka dunia. Yeah.
Kutoa ngoma kali.
Yeah, atoe ngoma kali ili aweze kuiteka dunia. Yeah.
Nitajie mwanamuziki namba 1 mpaka wa mwisho.
Kwa Tanzania?
Yaani taja top 10.
Top 10 kwanza ni Harmonize, pili Alikiba, tatu Marioo, nne Diamond, tano naipeleka kwa nani? Zuchu. Sita naipeleka kwa Lava Lava. Saba kwa Rayvanny. Nane kwa Kayumba. Tisa nampa Dogo Aslay. 10 Mbosso. Yeah.
Namba 4 umeniambia Diamond. Kwa nini Diamond namba 4?
Yani ndo nafasi yake anayopaswa kukaa. Yeah. Au unasemaje mzee?
Yeah.
Big namba 4.
Yeah, namba 4, yeah.
Bwana, shukrani sana.
Ndio, nashukuru sana.
Labda kwenye YouTube jina gani na Instagram?
Natumia Mwafrika Mbilinyi.
Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja
nani?